Tumeainisha, tumesogeza baada ya miezi 3, lakini tangu wakati tunatangaza kuhusu habari za mkutano, watu walijitoa zawadi mbali mbali kwa ajili yako. Kwa zile zawadi zote tumeona tukupatie. Kwa hiyo sasa inabidi tena urudi. Huyo baba akabeba zawadi nyingi, wakapewa zawadi nyingi, vitenge, yani kila aina. Bwana Yesu akageuza haraka kurudi. Kumbe yule mama ametafuta vijana wawili, yuko nao ndani usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ghafla saa 6, lazima uwe mwaminifu. Kama mtu sio mwaminifu ana roho ya Bwana. Huna haja ya kuchungwa, huna haja mchungaji aanze kukuchunga kufanya nini. Hiyo kazi mimi sijapewa. Mimi kazi moja nimepewa nikufundishe. Nikikuta unafanya ujinga huko mtaani nitakuacha. Nitakuacha tu. Nitakuacha kwa sababu sio kazi yangu. Mimi nimekufundisha. Yule mama ameingiza wanaume wawili ndani. Wako wanatenda mama baba. Yule baba karudi saa 6 za usiku. Ghafla akashangaa mlango unagongwa. Lile dari, lile singboard, kulikuwa na nani fulani kakuingilia kule kwa ajili ya kutengeneza umeme kusurvive kule juu. Yule mmoja alikimbilia juu ya nini? Ya dari. Amen. Alafu yule mmoja akaingia chini ya nini? Ya sofa. Sasa sikiliza kilichotokea. Mchungaji amebeba vitu. Unajua na sisi jamani, ukweli akitokea mtoto akinibariki, huwa na mimi nikienda nyumbani kidogo naanza, huyu mtoto, yani roho ina furahi. Sawa? Yaani mkitubariki huwa tunafurahi sana. Amen. Huwa tunafurahi sana. Sasa yule baba si ana furaha. Alipoingia mle ndani, mke wake anatetemeka. Mwingine yuko chini ya nani, mwingine yuko juu ya dari. Alipofungua mlango, mume wake akiongozwa na Roho Mtakatifu akaingia sebuleni, akatua kwanza yale mazagazaga, anamwambia mke wangu, mke wangu, yani huyu wa juu sitamwacha. Yani mke wangu, sikiliza nikwambie, huyu wa juu, sitamwacha huyu wa juu. Yaani akashangaa kule, siko peke yangu, siko peke yangu, mwingine yuko chini. Siko peke yangu, mwingine yuko chini huko. Alala, alala, kumechafuka, kumechafuka. Hivi hapa kilicho nini hayo yote? Kuwa mwaminifu. Hebu mwambie jirani yako, kuwa mwaminifu. Hey. Kwenye sadaka sio mwaminifu, ibada sio mwaminifu, mpaka huko